Huyu ni kijana yangu, alikuwa kijana wa miaka 5. Pia hii ni kaburi ya kijana mwingine alikuwa anaitwa Jehia. Pia tuliweza kujua jina yake kwa DNA. Na huyu ni bibi yangu, mama watoto. Na sasa huyu anaitwa Edith Mumbi Githuku, mimi ndiye Githuku mwenyewe.
Edith Mumbi Githuku, born in 1964 and dead in 2008. The grave and cross telling the story that shocked the entire world, the lowest point in the history of independent Kenya.
Bibi yangu.
Githuku remembers that day in Kiambaa village in Eldoret very well. It was just days after the 2007 presidential election results had been announced.
Tarehe 31 ndio tuamkie tarehe 1. Na tulipoamkia tarehe 1 on Tuesday sasa, na kwa sababu watu walikuwa wamelala nje, watu walikuwa tu wana uchovu nini, na tulikuwa tu tumetulia bila wasiwasi, kwa sababu tulidhania itakujiwa usiku labda, na hakukujwa. Lakini baada ya kama saa 4, saa 5, between saa 4 na saa 5 ndio wavamizi waliweza kuingia wakiwa watu wengi kabisa kabisa kutokea kwa mashamba jirani. Wakakuja hivi sasa, vile mtu hangeweza kugoja kwa sababu watu wakiwa wamezidi huwezi ngoja. Mtu alijaribu kuponya uhai wake.
At that time, he had an idea of where his wife and children were. In his mind, they were in one of the safest places on earth, the house of God.
Sasa bibi yangu mwenyewe na watoto wangu wakaweza kutorokea hapa kwa kanisa, kwa sababu hapa palikuwa na watu na walidhania kwamba kwa kanisa hakuna kitu inayoweza kutokea kibaya. Lakini kwa bahati mbaya ama bahati mzuri, hao wavamizi waliweza kufika mpaka hapa kwa kanisa hili. Na walipofika hapa wakakuta wamama, watoto na wazee. Kuna baadhi ya wazee ambao waliuawa hapa.